Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Acha nije na mada hii ambayo kidogo huenda ikagusa baadhi ya maeneo, nikaonekana ni kama naingilia mambo ambayo hayanihusu, lakini ninachotaka kusema na ninachokijua kwenye maisha yangu ni kwamba wanadamu wote asili yetu ni moja. Sisi wote tumetoka kwa Mungu mmoja. Naamini kila mwenye mwili huu anakiri ya kwamba sisi sote asili yetu ni moja. Ukiangalia, ukiondoa tofauti za rangi zetu, makabila yetu tulionayo na mataifa tulionayo, lakini asili yetu sisi sote ni moja. Hivyo tumetoka kwa Mungu mmoja ambaye alituumba sisi wanadamu wote au viumbe wote tuliopo katika ulimwengu huu. Nataka kuzungumza nini? Nataka kuzungumza mada hii hasa kuhusiana na swala la mfungo au mifungo tulio nayo wanadamu. Tulikuwa na mfungo wa Ramadhan. Niwapongeze ndugu zetu Waislamu kwa kumaliza mfungo wa Ramadhani. Hongereni sana sana sana. Nawapongeza kwa sababu wengi mlionyesha ushirikiano na mlitoa ushirikiano tangia pale ilipotangazwa tu tarehe ya mfungo huu hususani wa dini ya Kiislamu. Lakini hoja yangu hasa iko katika eneo moja hili ambalo ni wahase sana au ni wahase na wahusia ndugu zangu Waislamu. Mimi ni Mkristo pia, lakini navutiwa na kitu kimoja kwenye Uislamu. Waislamu pamoja na kwamba tuko tofauti mitazamo na itikadi za kiimani, lakini kuna kitu ambacho napenda kujifunza kwenu Waislamu, hususani katika swala na hamasa ya mfungo. Ni wazi na ni dhahiri kwamba Waislamu mkifunga, dunia nzima inajua kwamba kuna watu wamefunga. Hii imekuwa ni tofauti sana kwetu sisi Wakristo na nyinyi Waislamu. Waislamu kwa kipande kikubwa, pindi unapokuwa ukitangazwa mfungo, mnajitahidi sana kuhamasika kufunga, hata wale ambao sio wahudhuriaji katika ibada, lakini inapokuja swala la kufunga, kila mmoja anachukua hatua ya kutaka kuingia kwenye mfungo wa Ramadhani. Hongereni sana, ni kitu ambacho mnakiheshimu sana, ni kitu ambacho mnakizingatia sana, na ni kitu ambacho nimeona mkikipa nafasi kubwa sana. Hiyo nawapongeza sana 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 ndugu zangu Waislamu. Lakini naomba niseme machache katika mfungo huu ambao leo hii naupongeza. Waislamu pamoja na kufunga huku, lakini kumekuwa na kasumba moja ambao niwahusie tu ndugu zangu Waislamu mnaoshiriki katika mifungo hii kwamba hii sio ibada nayo. Kwa tafakari yangu ndogo nilionayo mimi katika Ukristo, naamini kabisa kwamba tunapofunga ni kutafuta mahusiano mazuri na Mungu baada ya kuona hatufanyi tu kama ule utaratibu kwamba tunatakiwa tufunge, tunafanya pia inakuwa ni kipindi cha kujichunguza katika zile namna zetu, namna tulivyoishi na namna tunavyoishi. Ni wakati wa kuenda kujichunguza, na ndio maana hata nyinyi Waislamu mnakiri na mnathibitisha kwamba wakati wa kufunga, hata kama ulikuwa na kamchepuko unakaacha kwanza, hata kama ulikuwa na mambo yote au unaacha kwanza, unakuwa una concentrate kwenye mfungo. Kwa maana hiyo ni kipindi ambacho hutakiwi kufanya uovu wa aina yoyote. Lakini pia nimewahi kusikia kauli moja kwamba huwa kipindi cha mfungo wa Ramadhani majini wote, mashetani wote wanakuwa wamefungiwa, hawana nafasi tena. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba ni kipindi ambacho cha kujitafakari na kujichunguza, kutafuta mahusiano mazuri na Mungu, na naamini kabisa Huo mfungo wenyewe ni ibada, na kama ni ibada, bila shaka tuitamani sana na ningetamani sana kuona kabisa baadhi ya tabia za watu zinabadilika moja kwa moja, na baadhi ya watu naona wanakusudia kubadilika moja kwa moja, lakini si tu kubadilika kwa namna wanavyotaka, lakini ningetamani pia kuona hata hawa wengine waliofunga waelewe maana na kusudi lililowapelekea kufunga. Kusudi lililotupelekea au lililowapelekea mfunge si tu kwamba ni kipindi cha Ramadhani, yani kilichokusukuma mpaka ufunge ni kwa sababu umetamani kushiriki ibada ya kujichunguza na kutafuta mahusiano mazuri wewe na Mungu wako. Kwa hiyo si tu kwamba kwa sababu ni utaratibu, hapana, iko zaidi ya utaratibu uliowekwa. Na ndio maana wako watu wanaamini kabisa kwamba kipindi cha Ramadhani ndio kipindi cha kukutana na badiliko jipya. Hilo nalipongeza na naliamini, lakini nisikitike sana kwa haya niliyokutana nayo na haya ninayokutana nayo kwa baadhi yenu. Naamini sio wote mko hivyo, ila nasema baadhi yenu. Kuna baadhi ya watu kwenye kipindi cha Ramadhani, mnakuwa mmefunga, lakini pamoja na kufunga huko bado zile tabia zote chafu zimekukaa kwenye ufahamu, zimekaa kwenye moyo wako. Yaani unadiriki kusema kwamba isingekuwa Ramadhani mimi yule mtu ningemfanya jambo fulani. Wewe hujafunga, wewe hujafunga. Yaani wewe mwenye namna hiyo najua tu hujafunga. Kuna baadhi ya watu ni wazinzi sana ambao kipindi cha Ramadhani naamini hamuwezi mkazini, lakini kuna wakati ukiona au ukifikiri kuzini au ukimtamani binti au mwanaume fulani kwa kutaka kuzini naye, unasema subiri Ramadhani iishe. Ndugu, wewe hujafunga, wewe hujafunga, hujafunga. Siufahamu Uislamu vizuri, lakini ninaamini ninachokiongea ni kiroho na ni maneno ya Mungu kabisa, kwa sababu mimi nimekuambia sisi sote, sisi wote, ukiweka pembeni itikadi za dini zetu, tumetoka kumoja. Sisi wote asili yetu ni moja. Kwa hiyo kilicho kibaya kwenye Uislamu ni kibaya kwenye Ukristo, ni kibaya kwenye Uislamu. Kwa hiyo siamini kwamba hiki kinachofanyika hapa, mashehe na maimamu mtanisahisha kama natukana au nakashfu Uislamu, mtanisahisha, mnisamee, lakini najaribu kuangalia mambo ambayo kwa sehemu kubwa yanakuwa yanawafanya watu wengi sana washiriki mfungo wa Ramadhani, lakini mwisho wanamaliza zile siku 30 hawakutani na badiliko lolote. Ni kwa nini? Ni kwa sababu bado walikuwa pamoja na waliofunga, lakini wao hawakufunga. Kwa nini? Kwa sababu bado mawazo, mitazamo, nia, shauku ya tamaa, zinaa, vyote vilikuwa viko pale pale. Kwa mpaka unamaliza mfungo wenyewe huo siku 30, hakuna chochote ulichogaini, kwa sababu wewe hukuwa na namna yoyote ya kutafuta badiliko katika mfungo huo. Sasa naongea nini? Ni kwamba unapokuwa umefunga pale, yani inamaanisha ni wakati wa kutafuta badiliko fulani, badiliko la tabia zako mbaya ulizozifanya hata kabla ya kuingia kwenye mfungo wenyewe. Kwa maana pale unaingia kwenye toba ya Mungu akurehemu na akusamee kwa mengi uliokuwa ukiyafanya huku nyuma. Unahitaji msamaha wa Mungu, lakini kitendo cha wewe umefunga, unaomba msamaha kwa Mungu, unatubia madhambi yako, alafu ndo wakati huo huo unaingiza na wazo la kutamani kufanya zinaa, kutamani kufanya ubaya, kutamani kufanya kitu fulani, alafu nasema kwamba subiri Ramadhani iishe. Mimi nafikiri kipindi Ramadhani inapoisha ni kipindi cha kuanza na sifa nyingi mpya njema, ambao tunasema Ramadhani, hata mtu mwingine ambaye akufunga akikutazama uliyekuwa umefunga anatamani kujifunza kitu kupitia ule mfungo ambao wewe ulifunga. Anasema hapana, mimi Siamini Uislamu, lakini hapana, huyu jamaa alikuwa wa ovyo sana huyu kabla ya kufunga. Huyu jamaa alikuwa ovyo sana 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 sana, lakini namuona, nafikiri kuna kitu cha kujifunza katika huu mfungo. Kuna kitu cha kujifunza. Kwa nini namuona ni mtu ambaye alikuwa ni wa michepuko sana, alikuwa ni mtu mwenye maneno makali sana, alikuwa ni mwenye kinywa kichafu sana, lakini naona tu baada ya hii Ramadhani naona badiliko ndani yake. Watu wa Mungu, watu hawahitaji maneno ya kwamba mimi ni Muislamu safi, mimi ni mtu safi. Hawahitaji hayo, wanahitaji kuona maisha masafi kwa mtu. Hivyo nakwambia ukweli kwamba hata wewe ukiwa na maisha masafi, yale maisha yanaamsha hisia ndani ya mtu, yanaamsha kitu ndani ya mtu, hata kama alikutaka kukuelewa, lakini kulingana na ile staili yako ya kuishi maisha yako yanamfanya huyo mtu aone kitu kwenye hiyo imani yako. Leo hii tumekuwa tukivurugana kwa vitu vya kipumbavu, vitu vya kijinga. Ukristo ni bora kuliko Uislamu, Uislamu ni bora kuliko Kristo, kitu ambacho hakipo. Ubora wa imani ni maisha ya mtu. Ubora wa imani ni maisha, yani ni namna mtu anavyoenenda, namna mtu anavyotenda, namna mtu anavyoamua, namna mtu anavyoishi. Ule ndio ubora wa imani. Imani hatuijui kwa kuipigia poroja au kuipigia debe fulani kwamba hii imani ndio bora kuliko imani fulani. Hapana, watu wa Mungu, hii inatupoteza tu. Ni kweli waliotuletea dini wamefanikiwa kwa kipande kikubwa sana kutuvuruga. Baadhi ya watu tumekuwa weu sana juu ya hizi imani, na baadhi tumekuwa na namna nyingi sana za kupigia kelele dini zetu. Ukristo ni bora kuliko Uislamu, wengine Uislamu ni bora kuliko Ukristo. Ni kweli wamefanikiwa kutugawa kwenye eneo hilo, lakini mimi leo nataka nikuambie kitu kimoja. Ubora wa imani ya mtu sio Uislamu au Ukristo, ni maisha masafi ya mtu, yani ule usafi wa mtu, yani ile namna ya mtu anavyoishi, ile ndio inayomfanya au ndio inayofunua uhalisia wa Mungu, kwa sababu Mungu ni usafi, Mungu ni wema, Mungu ni mema. Ukifanya mema tu, awe Mkristu awe Muislamu awe ni mtu asiye na dini, anajua kabisa huyu ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo swala la usafi wa mtu havihitaji dini tena kwamba lazima niwe Mkristo au niwe Muislamu. Ni wewe mwenyewe kujikagua, na ndio maana inakuwepo hata hii mifungo. Hii mifungo kazi yake ni kukubusti wewe usonge mbele, utafute namna ya kutembea vizuri na Mungu. Neema ya Mungu iwe pamoja nayo. Kwa haya machache naomba niishi hapa, nitaendelea tena nikipata wakati mwingine tena. Amen.